Na gazeti la Mwananchi, hakimu agoma kujitoa kesi ya Sugu, mawakili waamua kujitoa. Sasa hakimu kina Sugu na mwenzie walimkataa, wakaambia bwana, sisi hatuna imani na wewe. Moja, Sugu alisema kwamba hakimu, umeninyima dhamana bila sababu. Aha. Lakini la pili, Sugu akamwambia, Mheshimiwa hakimu, wewe umesema katika kesi hii unapata mateso sana. Sasa Sugu akamwambia, mimi kama Mkristo naomba ujitoe ili hayo mateso unayoyapata hayo yaondoke. Hakimu akasema bwana, mimi nipo hapa. Basi mawakili wale ikabidi
Na mawakili wao wametoa sababu gani za kujitoa?
wameona hawana imani na
Giza ndani ya mahakama. Kwa hiyo wakili, ukiona huoni nuru au utaratibu zinazokwenda ndani ya mahakama ni taratibu ambazo wewe huna uweledi nazo kiasi ya kuweza kumwakilisha mteja wako kikamilifu, wajibu wako ni kujitoa ili mteja atafute wakili mwingine, kwa sababu kinachotakiwa ni uwakilishi kamilifu wa kulinda haki zake. Kwa hiyo unapoona kuna ukomo wa wewe kutekeleza kazi yako kwa ufanisi, njia pekee iliyopo kama wakili ni kuacha na kumshauri mteja atafute mtu mwingine, na ndilo tulilofanya, kwamba sisi tumeshindwa na tumejisikia kwamba hatuwezi kumwakilisha kikamilifu na tukalinda interest za mteja wetu kama zinavyohitajika. Kwa hiyo tukaitaarifu mahakama ili impe fursa mteja wetu aweze kutafuta mawakili wengine.
Umejitoa wakati mteja bado yuko mahabusu. Pengine swala mahabusu nalo limekuwaje sasa hivi?
Swala mahabusu, mawakili watakapokuja watakuta linaendelea na mchakato, kwa sababu ya wateja wetu zipo na wote ni mashahidi. Kawaida ilitakiwa baada ya wateja kutoa mawakili tuulizwe position. Mawakili hatuulizwi position, wote ni mashahidi. Tumekaa kama vinyago kule ndani. Ndio maana tumeona kwamba tuotoke, kwa sababu uwepo wetu hauna faida na hakuna namna ambayo tunaweza tukaisaidia mahakama itoe uamuzi kwa haki tukiwa mbele ya Mheshimiwa Mteite. Kwa hiyo wajibu tuliofanya kama mawakili ni kwa sababu mheshimiwa hajatushirikisha, hajatuuliza tutoe position zetu za kisheria kuhusu mambo yaliyojiri mbele ya mahakama ambayo wote mliona ilikuwa ni mahakama ya wazi, na busara tu ya kawaida inakuonyesha kwamba wakili huna nafasi kwa namna ya kushauri mwenendo unaoendelea mbele ya mahakama. Ndio maana tumejitoa.
Mimi swali kwa mwenyekiti jana kusema kwamba utaongeza nguvu ya mawakili na leo ndo imekuwa hivyo tena. Pengine uhalali wa kauli yako hii ukoje kufika tarehe 8 Oktoba wao na mawakili wengine hao?
Kwanza niseme tu.